Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ungana nasi sambamba kwa ajili ya kupata video zetu punde za kupandishwa hewani kwa kusubscribe kuna YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram ukitufollow kwa jina la Hatua TV, nasi tutafollow back ili kuhakikisha tunakujulisha matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuna kitu kibaya sana kama kudharau ama kushusha heshima ya mtu if unamjua kiundani kabisa. Lakini hakuna kitu kibaya vile vile kudharau ama kutotambua heshima ya mwenza wa mwenzio. Moja kati ya vitu ambavyo tunasisitizwa sana kuwa makini ni masuala ya familia, kwa sababu haijalishi mtu unakuwa maarufu kiasi gani, haijalishi unakuwa na ustaa kiasi gani, bado familia yako haitakiwi kujihusisha ama kuhusishwa na yale mambo ambayo wewe unakuwa unayafanya. Lakini hapo hapo tunakuja kupata funzo na somo la kuwa makini sana katika kuutumia ule umaarufu wetu ili kutowaumiza wengine, ili kutowasababishia maafa ambayo kwa namna moja ama nyingine si ya kwao wala hawakustahili kuyapata. Miongoni mwa vitu ambavyo mastaa wetu wengi wa hapa Tanzania wanashindwa kuviheshimu na kuvilinda ni ile privacy, lakini pia mipaka ya kazi zao pamoja na familia zao kwa ujumla. Hii ndio sababu inayosababisha kwa kiwango kikubwa sana familia za mastaa wetu zinakuwa attacked kwa makosa ambayo yanafanywa either na waume zao ama wake zao au wapenzi wao. Wengine watoto wao ndio wanaokuja kuziathiri zaidi familia. Kwa mfano, bato ambayo inakuwa inaendelea kati ya Baba Levo na Mwijaku inafikia hatua ya kwenda kuathiri mpaka familia zao, kwa sababu wanasemana mpaka kuhusu wake. Wakija kuongezeka tena mtu anaitwa Juma Lokole ndo kabisa kabisa yeye huyu ndo anazungumza uchafu kupita kawaida. Kwa mfano Juma Lokole amekuwa akihusishwa na maneno mengi machafu ambayo amekuwa akiwasema watu wengine. Kwa mfano alivyokuwa akimwattack Kajala kwa baada ya kurudi kwa Harmonize, huku watu wengine wakisema amepata aibu na yeye akisema hajawahi kuaibika kwa sababu si yeye ambaye alifanyiwa jambo hilo, huku Baba Levo yeye akikiri kwamba tayari amesharudi, sasa tutafanyaje? Na yeye yule tayari ni mwanamke anahitaji mwanaume. Sasa Mwijaku amekuwa akiwachana sana hawa watu na kuweka wazi namna ambavyo msimamo wake ulivyo, kutokubali kabisa kunyamaza pale ambapo Harmonize anasemwa vibaya ama Kajala anasemwa vibaya. Sasa leo ameshare video akiwa anafurahi na mke wake na kuwakumbusha baadhi ya vijana ambao hawaamini katika mahusiano yao ama hawaamini katika watu wale ambao wako nao. Siku zote huwa nasema kwamba DC inapenda maandishi yake na si maneno yake, kwa sababu mara nyingi akizungumza huwa anazungumza machache yenye msingi kuliko akiandika, kwa sababu akiandika huwa anakuwa na akili timamu kabisa, maana akizungumza akili yake inakuwa saizi yake mwenyewe. Sasa ngoja nipite kwenye ujumbe ambao Mwijaku ameamua kushare na vijana wengi kabisa wa Kitanzania, ukizingatia yeye ni moja kati ya watu ambao ni maarufu na wanaojulikana vema kabisa. Yeye amesema hivi: katika kizazi cha leo, ukiondoa sex katika mahusiano, utagundua kuwa asilimia kubwa ya wanaume hawana jambo lingine la maana la kuwepo katika mahusiano. Vile vile ukiondoa pesa, utagundua kuwa asilimia kubwa ya wanawake hawana jingine wanalolihitaji katika mahusiano. Bila pesa, asilimia kubwa ya wanawake wataona haina haja ya kuwa katika mahusiano. Na bila sex vile vile utagundua kuwa wanaume wengi zaidi hawaoni haja ya kuwa kwenye mahusiano. Na mnukuu dada mmoja hivi aliyeongea haya: sisi wanawake tunataka boyfriends wetu watutunze, lakini hakuna cha thamani tunachokiongeza katika maisha yao zaidi ya kuwapa seksi tu.
Wanawake nao wanalalamika. Wanawake nao wanalalamika kwamba wanaume wanapenda sana seksi, basi wakishapata seksi wanawakimbia na ule upendo uliokuwa wakionyeshwa basi unapotea kabisa kama sio kupoa. Ni wakati wetu sote kukubali kukabili mtazamo. Wanaume wengi siku hizi wanalalamika sana kwamba mnapenda pesa. Sio wote, ila baadhi yenu ni kweli mnapenda pesa. Mmeweka pesa kipaumbele, na vile vile ni kweli asilimia kubwa ya wanaume wako after sex. Tujifunze kuongeza thamani katika mahusiano. Mahusiano sio kupelekeana kula bata na mafichoni lounge, bali ni kuombeana tunapokuwa down, kutiana moyo, kuendelea kupambana na maisha, kusikilizana, lakini pia kupeana ushauri wenye tija. That is smart dating. Inakuwa ni kazi bure pale ambapo mwanaume unajua jinsi ya kutengeneza pesa, lakini unapata mwanamke ambaye anajua kutumia tu. Ndio maana kwenye mahusiano ni vema nyote wawili mkawa na falsafa moja kuhusiana na pesa. Vinginevyo utakuwa unacheza soka safi kabisa la kushambulia, lakini defense ni dhaifu mno. Itakuwa ni ngumu kwa hiyo timu kushinda, haijalishi ni kwa kiasi gani ina washambuliaji makini wanaozifumania nyavu, na mwanamke ni kama safu ya ulinzi. My wisdom, yani busara yangu. Hapa ameandika kimombo kidogo. Anasema, as for you ladies, be a woman of virtue and purpose. Slay with sense and dignity. As for you men, you gain more value as man when you refuse to sex with any woman just because she is available. The class you gain is invaluable. That is the gentleman is called. Hapa akimaanisha kwamba kwa ninyi mabinti ama wanawake, kuwa mwanamke mwenye thamani lakini pia mwenye malengo. Pia baki katika mtazamo wako chanya na kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kwa ninyi wanaume, utapata thamani kubwa zaidi ikiwa utakataa kulala na mwanamke yeyote yule kwa sababu anapatikana kirahisi. Heshima unayoipata si ile baada ya kuseksi. Na hiyo ndiyo kodi kubwa ya kuwa mwanaume halisi. Mwijaku kamaliza kwa kuandika maneno mazito kama hayo kwamba wakati mwingine yes, tunahitaji sex kwa sisi watoto wa kiume, lakini kwa watoto wa kike vile vile huwa wanajikita zaidi kwenye pesa. Ni kwamba kiuhalisia ndio sisi tunahitaji wao watufurahishe, lakini pia wao wanahitaji sisi tuwafurahishe kwa kuwapatia pesa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.